Kweli kwamba ndio maumivu makubwa kwa kutokea na ni maumivu makubwa kwa upande wa mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba Sports Club pamoja pia na wachezaji, lakini pia ndo soka, dakika 90 zinaamua Simba kuondolewa kunako hatua ya awali kabisa, mchezo wa pili wa marejeano dhidi ya UD Songo ya Msumbiji baada ya mchezo wa kwanza kutoa suluhu ya kutokufungana kunako uwanja ugenini, lakini uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa unawaondoa Simba kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika kutoka katika hatua ya robo finali walikoondolewa kunako msimu uliopita. Sasa wanaondolewa kunako hatua ya kwanza kabisa ukiwa ni mchezo wa pili. Wakati mwingine ni ngumu sana kuamini mpaka pale unapoamini kuwa umeamini. Jana ilikuwa siku yenye maumivu makali sana kwa wanasimba wapenda soka nchini, wawakilishi wetu bora wa muda wote kwenye michuano ya kimataifa waliotolewa wakiwa katika kiwango bora kabisa. Ninachoshukuru ni kwamba mashabiki wa Simba wameyapokea matokeo haya kwa kuwa mpira ulichezwa mbele yetu na tukayaona pia wachezaji wetu walivyojituma na kuhakikisha wanapata ushindi, lakini bahati haikuwa kwetu. Ukiachana na dakika 90 za mchezo wa jana, zilifuata sababu ambazo zilipelekea Simba kuondoshwa mapema kabisa kunako klabu bingwa barani Afrika. Sababu ya kwanza iliyobainika, mabadiliko ya ratiba ya CAF. Mpaka pre-season inaanza, Simba ilijua na za raundi ya kwanza, ila ghafla ratiba ilitoka na kuwataka Simba wajiandae na mchezo wa hatua ya awali dhidi ya UD Songo. Na kumbuka Aussems alipokea taarifa hizo na alisema, nitalazimika kubadilisha programu zangu na kuhakikisha nakuwa vizuri kucheza mchezo huo, japo tumechelewa kupata hizi taarifa. Tukakubali, tukakataa. Pia UD Songo walikuwa wamejiandaa kuanza hatua ya awali tofauti na Simba. Ya pili ni kuhusiana na kukosekana kwa Jean Raphael Bocco. Ni pigo kubwa sana kwa upande wa Simba, captain wa timu. Kuna shabiki mmoja aliomba nahodha apate majeraha, nilimkataza na hii roho yake ya paka, nikamwambia faida za Bocco kuwepo uwanjani na akanielewa. Kwa bahati mbaya jana Bocco hakuwepo. Kukosekana kwake kuliwaruhusu UD Songo kwenda mbele bila woga wowote. Ukweli ni kwamba uwepo wa Jean Raphael Bocco pale ambako mbele huwatisha mabeki na usumbufu wake na mashambulizi ambaye anaweza kufunga muda wowote. Namba tatu ni kuhusiana na viongozi. Ukweli lazima usemwe, Simba hii ni bora, ila kwa viongozi hawakuona umuhimu wa kuijenga kisaikolojia kama msimu uliopita. Saikolojia ina nafasi kubwa sana kwenye mchezo wa soka. Safari hii viongozi waliamini katika mambo makubwa kama usajili, pesa, kambi nzuri na kadhalika, na kupuuza madogo yaliyoharibu timu. Namba 4 ni benchi la ufundi. Si walaumu, maana kwa muda waliofanya pre-season hawakutosha kutengeneza muunganiko mzuri na kufanya replacement ya mchezaji aliyekosekana hasa pale mbele. Majeraha pia yalichangia. Lakini pia namba 5 ni mashabiki. Huenda tetesi za kuondoka kwa Haji Sunday Manara zimepunguza mori na hari kwa mashabiki ambao walianza kujitokeza kwa uchache. Hili lilidhoofisha sana saikolojia ya wachezaji. Kubwa jingine ambalo kila mtu anaweza kulizungumza ni pamoja na sababu ambazo zimeweza kusababisha Simba kuondolewa kunako Champions League ya CAF ambako ni klabu bingwa barani Afrika. Lakini namba 6, ligi kuchelewa kuanza. Ndio wenzetu wa ligi zao zilianza hivi, iliwapa muda wao kujiandaa mapema zaidi ya yote. Wameshacheza michezo kadhaa ya ligi kuu na bila shaka mwalimu wao ameshapata muunganiko mzuri wa timu yake kulinganisha na Aussems ambaye baada anaumiza kichwa kupata kikosi cha kwanza kufuatia aondolewe na wachezaji wengine kikosi cha kwanza msimu uliopita. Mwamuzi wa mchezo, sio busara za soka kupinga maamuzi ya marefari, ila ni vizuri kuyaongelea haya kwa sababu soka tunaliona na tunalishuhudia kwa pamoja. Kwa soka la Afrika bado tuna safari ndefu sana eneo la waamuzi, achilia mbali zile offside kwangu sikuzipa sana uzito, ila vipi kuhusu zile penati mbili za wachezaji kuunawa kwenye eneo la hatari tena mara mbili mfululizo, lakini hii hata hakuiona na kupepesa macho. Namba 8, usajili wachezaji, na inaweza kuwa au isiwe sababu, ila ukweli Aussems alishausema na kitu kinachoumiza kuwaruhusu akina Okwi, Niyonzima na Kotei kuondoka. Hii alitamani kuendelea kufanya nao kazi wachezaji hao, lakini nguvu ya kumbakiza mchezaji ambaye anataka apate changamoto nyingine, nimesema inaweza kuwa au isiwe sababu, kwa kuwa wachezaji hao waliondoka wakati usajili unaendelea, hivyo bado kamati ya usajili ilikuwa na nafasi ya kuziba pengo au la.
Lakini namalizia kwa kusema kuwa Simba Sports Club ni timu bora, nina wachezaji bora pia, benchi la ufundi lililo bora, viongozi weledi. Inaamini itafanya makubwa zaidi kwenye ligi na FA msimu huu. Simba haipaswi kugombana wala kulalamikiana, kumfuata mchawi ama kumtafuta mchawi, kwa kuwa wameshaonyesha mawezo makubwa sana kwenye michezo, kutandaza kabumbu, kandanda, na wanaendelea kuitangaza kukitunza kikosi hicho na kushiriki tena, huku wakifanya marekebisho machache msimu ujao kunako klabu bingwa barani Afrika kama watafanikiwa kusonga tena kunako hatua hiyo. Wazungu wanasema always there is a next time. Naamini msimu ujao Champions League ya CAF mnyama atarejea kwa nguvu kubwa, tofauti na msimu huu ambako ameweza kuanza na kuweza kuondolewa baada ya mchezo wa kwanza kutoa suluhu na mchezo wa pili kutoa sare ya 1-1 kunako dimba la Taifa baada ya kutanguliwa kufungwa goli kwa mpira wa adhabu uliopigwa na nahodha wa timu pinzani na kutumbukiza mpira kambani, kitu ambacho kilisababisha Simba kuhaha huku na kule mpaka dakika 85 walipopata penati na kupigwa na Erasto Nyoni ambaye aliweka kambani, lakini haikusaidia Simba kusonga mbele zaidi tu ya kuweka mizani sawa, lakini wakawa na faida ya goli la ugenini UD Songo na kusonga mbele kunako hatua nyingine ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Klabu pekee inayotuwakilisha kunako michuano hii ya kimataifa kwa sasa ni Young Africans, ambako wenyewe waliweza kusonga mbele baada ya kushinda goli moja mbele ya Township Rollers, na sasa wanakutana na Zesco, mchezo ambao unatarajiwa pia kuwa mchezo mgumu kuwahi kutokea kwenye klabu bingwa barani Afrika, hasa ukitazama kikosi cha Young Africans sio kibovu, lakini bado na chenyewe pia matatizo yaliyoonekana kunako mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo yanawakumba kutokana na kutopata muunganiko sahihi na wa maana zaidi. Lakini kumbuka wataanzia kunako mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 28, nazungumzia Jumatano, na mchezo huo utakuwa unaonyesha ni kwa kiasi gani maandalizi ya kuelekea Champions League hatua inayofuata itakuwa yanakwenda. Lakini pia Simba Sports Club bado wangali wana nafasi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia FA na mashindano mengine mbalimbali ikiwemo ile la Sport Pesa ambalo inabidi waweke nguvu huko sasa kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya makubwa zaidi kunako msimu huu 2019 2020. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha wakati mwingine tena uweze kusubscribe channel yetu, lakini pia hakikisha unabonyeza alama kengele. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu sahihi ya familia ya Dream Online TV inapokea na kupata taarifa kote ulimwenguni. Lakini pia hakikisha unaacha maoni yako nami nitayasoma pale ambako wakati utaruhusu, nitapita nayo moja kwa moja kunako channel yetu ya Dream Online TV. Hakikisha unakuwa salama na sehemu nzuri. Tumeanza wiki vizuri, lakini naamini pia mashabiki wa Simba watakuwa na huzuni kubwa, lakini niwaambie wasihuzunike kwa sababu hayo ndio matokeo ya mpira, na matokeo ya mpira hugeuka dakika na sekunde yoyote. Kumbuka wenyewe walifungwa goli moja kwa makosa, lakini pia haikuwa pia vizuri kwa wao kwa sababu wasingeruhusu goli, manake wangekuwa na maintenance nzuri ya mchezo, lakini wachezaji walionekana dhaifu ili hali kutokuandaliwa kisaikolojia kwa sababu ya namna walivyokuwa wakicheza, na baada ya kufungwa ama kupigwa goli hilo walikuwa wameshapoteza matumaini na kukosa nguvu hapa na pale, na mashambulizi yalikuwa yakifanyika. Kila laheri Young Africans katika uwakilishi kwenye CAF Champions League, ambako ni moja kati pia ya uwakilishi unaofanywa baada ya Simba kufanya vizuri kunako msimu uliopita hatua robo finali kuondolewa TP Mazembe, lakini msimu huu Simba mapema kabisa kunako mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika wameondolewa. Mimi ni ya wewe, tukutane baadaye katika taarifa nyingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania. Usisahau kuachia maoni yako, kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia usisahau kutangaza na sisi kwa biashara yako ambayo unataka ifahamike na watu wengi zaidi, lakini pia hakikisha unatangaza nasi kwa bei nafuu kabisa kupitia hapa Dream Online TV. Lakini pia kumbuka kuondolewa kwa Simba kunako michuano hii ya kimataifa, kama ninavyoendelea kukujuza ni kwamba sio sababu ya timu zingine kutokuendelea kufanya vizuri ikiwemo Azam kwenye kombe la shirikisho. Ikumbuke KMC ilitolewa mapema kabisa, lakini pia Azam iliweza kusonga mbele kwa magoli 3-1. Yanga na wenyewe kama alivyokujuza kwamba tayari na wenyewe wamesonga kunako hatua nyingine ya michuano hii na wanakutana na Zesco. Wanahitaji kujipanga zaidi. Mwalimu Zahera na kazi ya ziada ya kuweza kuona kwa namna gani makosa yaliyofanyika kunako mchezo dhidi ya Township Rollers kule Botswana yanaweza kufanyiwa kazi kwa ajili ya kusonga mbele kunako michuano hiyo, kama Watanzania kwa ajili ya kuisupport timu ambayo inatuwakilisha kunako michuano hii, kama ilivyokuwa Simba timu moja msimu uliopita, lakini sasa imebaki Yanga kunako msimu huu, lakini pia baada ya kuondolewa kwa Simba, na ninahitaji support zaidi kwa ajili ya kufanya vizuri huko mbeleni.
Lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba michuano hii ya kimataifa pia Tanzania tunaendelea kuwa vizuri, lakini Yanga na yenyewe tuwakilishe tuweze kufikia sehemu ambayo Simba ilitufikisha kwa kuongeza timu zingine kwenye michuano hii ikiwemo shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia CAF Champions League, au sio? Tukutane baadaye tena.